Mheshimiwa Rais, sasa anaomba mtu wa mwisho katika salamu ni yule ambaye anaamini kwamba benki inayomjali mteja ni ya CRDB. Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, naomba sasa uje, mkurugenzi mkuu wa CRDB, uweze kutoa salamu kwa ufupi. Naomba tumshangilie sana sana anapokuja kuifanya hiyo kazi, na yeye tumeshakubaliana atatoa salamu zake kwa ufupi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa makatibu wakuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Jeshi la Polisi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, naomba niseme machache tu kwa vile hii ni siku ya usalama wa raia iliyoandaliwa na Jeshi la Polisi na sio hafla ya benki ya CRDB. Sisi kama wadau na wanufaika wakubwa sana wa mikakati inayobuniwa na Jeshi la Polisi ili kuimarisha usalama nchini, tulitoa ufadhili takriban miezi mitatu iliyopita ili kukarabati kijengo na kituo kile cha mawasiliano pamoja na kujiwekea mitambo ya mawasiliano. Na siku tulipokabidhi cheki yetu, tulipokea salamu nyingi na shukrani nyingi kutoka kwa polisi na kutoka kwa uongozi wa Presidential Development Bureau. Kwa hiyo hatukutarajia kwamba leo napata nafasi yoyote ya kuja kuzungumza kwenye eneo hili ambalo wewe Mheshimiwa Mtukufu Rais ni mgeni rasmi. Niseme kwamba tulipopokea wazo na mkakati wa Jeshi la Polisi la kutaka kuimarisha response system zao na kuwezesha kuongeza hali ya usalama hapa mjini, tulifurahishwa nalo sana, na mimi nilijitolea mara moja, tulitolea kama benki, tukawapa cheki ambayo imefunguliwa, maanake open check, kwamba tumieni kiasi mnachotaka, sisi tutalipia gharama zile. Kwa hiyo na niseme hivyo kwamba hii call center mwanzoni walikuwa wametarajia kwamba wangetumia milioni 255, lakini nataka kukuhakikishia kwa hali ilivyokuwa waliongeza fedha kidogo tu zaidi, tumekuja kuongeza kama shilingi 87 milioni, ikiwemo zaidi ukarabati ambao haukuwa umepangwa hapo awali. Kwa hiyo jumla ya fedha ambayo tumeweza kutumia katika shughuli hii ni milioni kama 320. Na niseme kweli kwamba hili jeshi lina nidhamu sana, na naona kwamba ni njia nzuri. Siku nyingine wakija, mimi sitakuwa na wasiwasi kwa sababu wanatumia vizuri, wana nidhamu ya matumizi. Na natumaini ndio sababu na wewe Mheshimiwa Rais umekuwa unawajua, unawatambua sana wakati unapoangalia kutekeleza mambo kwa ufanisi. Lakini niseme hivi Mheshimiwa, na nikiri kwamba mimi ni binafsi ninaogopa sana kukutana na rais. Kwa hiyo nilipokuja leo ni hekima tu ya Mungu. Ninaogopa kama ninavyoogopa kukutana na Mungu, kwa sababu tunajua kwamba sisi Wakristo tunajua kukutana na Mungu mambo mawili yatatokea. Mojawapo ya mambo mawili yatatokea. Kama ukikutana na Mungu kupitia malaika moja tunayemuita Gabrieli, basi ni kifo. Kwa lugha nyingine ni kutumbuliwa. Lakini ukikutana naye kwa njia ya Roho Mtakatifu, njia nyingine sasa hiyo, basi unapata neema. Lakini niseme kwamba probability ya kukutana naye kwa njia zote mbili ni 50-50. Ndio sababu hatuombi tu kukutana na Mungu, bali tunaomba kukutana na Roho Mtakatifu au malaika wa neema.
Hiyo mimi siombaji hata siku moja kukutana na rais kwa vile naye anakuja namna hizi mbili za kutungua au kuneemesha, na pia ni 50-50. Naombaga tu Mungu amjalie hekima na busara rais wangu, atawale kwa amani na atuletee maendeleo, lakini siombi kukutana naye ovyo. Kwa hiyo naomba mimi huwa naomba nikutane na kina Nchemba, nikutane na kina Makonda, kina Afande Mangu, kina Siro, kina wale ni binadamu wa kawaida, lakini rais sio binadamu wa kawaida. Utaona ni kwa nini leo na furaha ya pekee ninapokutanishwa hapa na wewe Mheshimiwa Rais bila kuomba, na naamini kuwa haya yametokea kwa mapenzi ya Mungu na kutokana na ukweli kwamba tumeshabihiana kwa dira yako na yetu wote tulio hapa. Ulipoelezwa jambo hili uliliona ni muhimu kama sisi tulivyolipokea. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na namuomba Mungu aendelee kutuwezesha kutenda mambo yanayoendana na dira yako kama kiongozi wa taifa letu, ili kwa pamoja tuijenge Tanzania yenye neema. Nimesema haya ndugu wananchi wenzangu, kwa vile wafadhili wengi nchini wanapotoa misaada kwa jamii kwa dhana ile ya corporate social responsibility, tunakuwa tunatoa kwa unafiki fulani. Tunatoa ufadhili pale tunapotegemea kukutanishwa na wakubwa na viongozi wakubwa wa nchi. Hii sio dhana sahihi, kwa sababu maana yake kwamba tunaweka ufadhili wetu, tunawekea masharti makubwa kuliko yale ya Millennium Challenge. Tunatakiwa tujue kwamba tuna wajibu wa kufadhili jamii kwa kuzingatia kipaumbele cha mahitaji yao. Hivyo lazima tubadilike ili tufikishe misaada hata kwa wale waliosahaulika bila kuhimizwa na shauku ya kwamba tutapokelewa na mtu gani na mtu gani. Tunajua kuna jamii wengi wako kwenye shughuli mbalimbali, wazee. Tunaenda sehemu moja inaitwa Bukumbi kule Mwanza, na yako makambi kama yale yamesahaulika, lakini sisi tunajikita huku mjini kusema kwamba tunafadhili, lakini na ndio sababu nikasema kwamba Mheshimiwa Rais, kutoa msaada huu sio msaada, ni tumejisaidia wenyewe kwa jeshi la polisi, lakini tulitoa bila kutarajia kwamba tutapata neema ya kukutanishwa na Mheshimiwa Rais, rais wetu. Nimalizie kwa kusisitiza na kuhakikishia kwamba benki ya CRDB itaendelea kushirikiana na jeshi la polisi ili kuiwezesha kuimarisha hali ya usalama hapa nchini. Sisi wenyewe ni kati ya makundi yanayonufaika zaidi kuliko hata wengine kwenye maboresho ya uwezo wa jeshi hili. Biashara yetu sisi ni ya fedha, na fedha inawatamanisha watu wengi sana, hasa pale zinapokuwa nyingi mahali pamoja kama benki. Ninafurahi kusema kuwa tokea benki hii izaliwe miaka 20 iliyopita, tumekuwa tunatumia jeshi la polisi katika ulinzi wa matawi yetu, na pengine ndio sababu tumekuwa salama na tumeikuza benki na watu wamekuwa na imani. Ni siku za karibuni tu tumeanza kutumia pia JKT kwenye vituo vidogo vidogo ambavyo tumekuwa tunaanzisha kusapoti mawakala wetu wa kutoa huduma za kibenki kwenye maeneo ambayo ni remote. Mwisho, na kushukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kuniruhusu nizungumze hapa, na pia niwashukuru wadau wote, nimshukuru IGP na makamanda wake wote na wakuu wa wizara wakiongozwa na Mheshimiwa Mchemba na watendaji wote wa Presidential Development Bureau, Ndugu Omar Issa na wasaidizi wake, nisahau Dr. Linda, kwa kunipa heshima ya kuzungumza hapa. Nawapongezeni sana. Kusema kweli, ambacho ningetakiwa niseme ni kuwapongeza sana kwa concept hii mpya ya Tanzania Police Force Community Safety Open Day. Haijawahi kutokea, ni mara ya kwanza. Kwa hiyo lazima tuwapongeze kwa kubuni hilo pamoja na kubuni mkakati Wa kupunguza uhalifu nchini kwetu. Asanteni sana na yadumu mahusiano bora kati ya CRDB Bank na jeshi la polisi. Asante.
Asante sana Dr. Charles Kimei. Hii ishu ya kutumbua majipu ameielezea vizuri, sijui kwa Kiingereza inaitwaje, lakini tuiache hivyo hivyo, inaweza kuwa ni tumbulization. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama kuna mtu leo ana furaha kuliko labda Watanzania wote ni Inspekta Jenerali wa Polisi. Iwe nayo heshima. Kimei bwana, kidogo aseme Kichaga. Yaani Yesu wangu rais, naomba usinitumbue. Kwa sababu basi tuachie hapo hapo tu. Rais wetu ni mwema, anafanya mambo pale panapotakiwa.